Karibu Tuzo Online.
Chuana. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi ana uchu na akipata nafasi ataudhihirisha kuwa yeye pia ni bora. Umeona? Kwa hiyo hiyo wala haina shida, haitusumbui. Ndio maana leo hata Luis Miquissone alivyokosa hamna mtu anayolalamika. Kwa hiyo kila mchezaji mzuri. Wewe umeniambia Willy Essomba Onana kaingia kipindi cha pili, kaonyesha makubwa.
Ndio.
Unaona akikaa na mita moja na mtu lazima amfanye kitendo kibaya, lakini anakuja anazo zile pasi za nipe nipe pale tuondoke.
Ndio.
Unaiona ile sambusa ya yeye, unakuja na Clatous Choma na Saido, Clatous Chota Chama na Saido, unaona walikuwa wanapiga wanaondoka wanaondoka. Ile ndio testa ya mpira ambayo wana Simba tunaitaka na imefanyika leo. Kwa hiyo tunasema tu tunatamani tena atakayekuja mwingine tumpe habari yake.
Tarehe 5 mnakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison katika mchezo wa NBC Premier League. Kama mashabiki mmejiandaje? Safari ipoje kwa upande wako Mzaramo na mashabiki wengine wa Simba?
Safari iko vizuri. Unajua baadhi ya matawi mengi yanaondoka tarehe 4.
Ndio.
Tarehe 4 mechi tarehe 5 unafika kule usiku.
Ndio.
Lakini mimi kama Mzaramo na tawi langu la nguvu ya Simba asilia Temeke.
Ndio.
Wilaya ya Temeke tutatoa gari yetu itaanzia Sudani. Nauli 58,000, tutaondoka tarehe 3 saa 12 jioni. Kwa hiyo mwana Simba yoyote anayohitaji kwenda kusupport Simba, basi tunawaambia tuwapige namba 0713 477 118. Tutawasiliana, tutapanga taratibu, basi atakuwa na sisi kuungana, tutaenda kuipigania timu yetu Mbeya. Kwetu sisi sio kitu cha naniu, sisi yani tunachokihitaji huko mbele sana kabisa. Hii kwetu sio maneno, hii kawaida kuingia. Tumekutana na timu ngumu, timu yenye mafanikio, timu iliyokuja kupambana na ikuja kufanya mchezo. Tumeenda kwao, tumecheza mchezo wa kwanza kama ulivyoona, tumetoa pacha ya magoli, lakini wakaja huku pia wakatutangulia kulia, tukaja tukawapress, wakaachia tukawafunga. Kwa hiyo mwisho wa siku na Simba imetinga kwenye hatua ya makundi.
Turudie katika kauli ya Ahmed Ally ya kwamba malengo ni kushinda na fainali. Whatever, mnacheza vizuri, hamchezi vizuri. Leo mmepiga mpira ambao aliona, lakini mmeondoka na sare hapa. Wewe mpango wa Robertinho unaizungumziaje?
Mipango ni mizuri kwa sababu hamna mwana Simba hapa tungecheza mpira mwingi alafu tungekosa kosa magoli, tungekosa, mwisho wa siku tungetoka tungemuona mtu anasema tumecheza sana lakini tujipange mwakani, anafurahi, asingekuwa huyo. Kwa hiyo tumetoka tumepata matokeo ya kuweza kutuvusha, basi tunashukuru Mungu, tunajipanga kwa hatua ya ijayo. Tulisema tu hapa kwenye uwanja huu ni mgumu. Hakuna mtu alosema mechi itakuwa ngumu, na kweli imekuwa ngumu kwa sababu hata uwanja huu hapa wenyewe waloujenga timu yao unawatoa jasho uwanja.
Unawashinda.
Wanacheza wakija hapa wanaangukia pua wanaondoka. Kwa hiyo sisi tumecheza na Power Dynamo. Power Dynamo sio Meko, Power Dynamo sio Majimaji ya Songea, sio Ndanda, sio nini. Power Dynamo ni timu iliyokuwa ngangari, imecheza, tumepambana na sisi tumeamua tunahitaji kufuzu, basi tumeenda kufuzu. Unajua hii sio kwamba aggregate ukienda umemfunga sijui sita unaenda nayo kwao. Sisi tumekuja hapa kumaliza mchezo. Hatukucheza hapa alafu tukarudiane nao kwao. Hapana, tumecheza hapa ndo tunamaliza. Kwa hiyo matokeo yetu haya sisi tunashukuru wachezaji wamepambana kipindi cha pili, walijua kuwa sasa tumefungwa na sisi tunahitaji kufuzu. Kwa hiyo wamepambana, mwisho wa siku tumepata matokeo ya kufuzu. Tunaangalia michezo mingine. Huu tena tushamaliza, tuko kwenye hatua ya makundi. Robertinho sasa anaanza kupanga karata zake vizuri ili twende tunapofuata.
Jana watani wenu wa jadi Yanga walicheza hapa, pengine inaweza ikawa sababu ya kufanya mchezo huu kuwa mgumu.
Wamecheza sawa, wamecheza, lakini huwezi kuwa ukafananisha timu iliyocheza na Yanga alafu ukafananisha na hii. Wewe unacheza na timu ambayo imetoka huko, washapigwa mabomu, pa kukaa hawana mazoezi, wanaenda kucheza gombania goli, hawajui watacheza uwanja gani. Ni tofauti. Hawa wamekuja kimipango maalum, ndio maana ukaona wanakimbilia mara Rwanda, mara wanataka kukimbilia Kongo, mara Morocco, kote kote wanaona hapa fai. Ukiona hiyo, huyo mtu ana stress. Kwa hiyo ukiona mtu kama huyo basi, lakini tunawaambia tu hao wametoka huko kwenye umri wa mtu na watoto hawakuingia kwenye hatua hii ambayo sisi kila siku kama tunatambuka tu tunavuka.
Kizingiti tunaingia. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye hatua ya makundi, basi mapambano yataendelea, wao watacheza mechi zao na sisi tutacheza mechi zetu. Kwa hiyo ile hatua sasa ya robo robo tatu sasa waone kama kufika robo ile rahisi. Kwa hiyo kila mtu atapambana kuhakikisha kwamba akacheze hiyo robo fainali.
Tarehe 21 ya mwezi wa 9 mlimpoteza Inonga akipata majeraha katika mchezo dhidi ya Coastal Union. Leo amekosekana kiwanjani, unaweza ukatueleza umeona pengo lake pale katika nafasi ya ulinzi?
Bila kufumba maneno na kuficha, Inonga huwezi kumkosea heshima. Inonga ni mchezaji mzuri sana, unaona, lakini unakaa unamwangalia yuko Chefondo Malone, ukuta wa Yeriko, kazi yake ni kubwa sana unayoiona. Kwa hiyo unakaa unamwangalia na Kennedy yupo anaingia kwenye mfumo leo, amecheza amejitahidi sana, umeona mipira ya juu anakwenda, lakini ukiangalia kila mchezaji leo ametupa kile kinachostahili. Ukimwangalia Shomari Kapombe, watu wanaotaka asicheze, sijui kachoka, umemuona alikuwa akipiga cross ndizi, akipanda anaingia ndani. Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa anafanya vitu vikubwa, ulikuwa unaangalia pamoja ni mfupi, lakini karibia mipira 18 alikuwa anaenda hewani na anaicheza yeye, lakini inayokuja ya chini anaituliza na kupiga chenga moja, kupiga ndani, kuondoka. Kwa hiyo amefanya vitu vikubwa. Kwa hiyo sisi wanaokaa wanaongea ongea tu tunawaacha na wanaongea. Sisi lengo ni Simba kufanya mafanikio, kupata mafanikio. Kwa hiyo tunajua mafanikio hayajagi hivi hivi tu, yanakuja kwa kupambana. Wachezaji wanapambana, tunapata mafanikio. Kwa hiyo sasa hivi mechi hii tumemaliza, tunaangalia mechi ya Mbeya dhidi ya ndugu zetu Tanzania Prison.
Tukizungumzia moja kati ya mchezaji ambaye amebadilisha mchezo siku ya leo, tunamzungumzia Willy Somba Onana, mnamuita Somba Somba. Baada ya mabadiliko inaonekana aliweza kuwalazimisha walinzi wa Power Dynamo kufanya makosa na hata Saido pamoja na John Raphael Bocco. Pengine kiwango cha Onana unakizungumziaje kama shabiki mkubwa wa Simba?
Sio Onana tu, ule mstari wetu wa mbele wote hatari. Umekaa leo hatujamuona Luis Miquissone. Mtu unaweza ukajiuliza kwa nini, lakini kila mchezaji ni mzuri. Willy Somba Onana, lakini ukimwangalia Clatous Chota Chama, wote walikuwa tunawa place, lakini unamwangalia Saido, ukubwa wake leo umeleta mafanikio. Ulikuwa unaona Saido anafanya anavyotaka, anakaa na watu wakija, ili umpokonye mpira lazima ukamchezee rafu. Kwa hiyo amefanya makubwa. Kwa hiyo kila mchezaji wa Sembe, kila mchezaji wa Simba yoyote walikuwa wanapambana. Kwa hiyo tunashukuru wamepambana, tuna kikosi bora, kikosi kinachoweza kufanya makubwa. Basi tunahitaji tu tunapokwenda mafanikio yetu yatimie.
Tukizungumzia
Mbusa ya yeye unakuja na Clatous Choma na Saido, Clatous Chota Chama na Saido, unaona walikuwa wanapiga wanaondoka, wanaondoka. Ile ndio testa ya mpira ambayo wana Simba tunaitaka na imefanyika leo. Kwa hiyo tunasema tu tunatamani tena atakayekuja mwingine tumpe habari yake.
Tarehe 5 mnakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison katika mchezo wa NBC Premier League. Kama mashabiki mmejiandaje? Safari ipoje kwa upande wako Mzaramo na mashabiki wengine wa Simba?
Safari iko vizuri. Unajua baadhi ya matawi mengi yanaondoka tarehe 4.
Ndio.
Tarehe 4 mechi tarehe 5 unafika kule usiku.